Wa zakatul fitri fariidhatun ala al-kabiri was-saghiri والذكر والأنثى والحر والعبد من المسلمين. Zaka ya fitri ni faradhi kwa mkubwa na mdogo, hata kama hajabalighi, kwa mkubwa na mdogo, kwa mwanamume na mwanamke, mume na mke, kwa aliye huru, kwa mtumwa, maadamu ni katika Waislamu, ni wajib juu yao kutolewa zakatul fitri. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، والحديث في الصحيحين. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri katika mwezi wa Ramadhani, pishi ya tende au pishi ya shair kama ngano, kwa mtumwa na kwa aliye huru, kwa mume na kwa mke, kwa mdogo na kwa mkubwa katika Waislamu. Wala tajibu anil hamli alladhi fil batni illa an yutatawwa biha anhu fala ba's. Na zakatul fitri sio wajib kwa yule mtoto ambaye bado yuko katika tumbo la mama yake, bimaana mama ambaye ni mjamzito hawajibikiwi yeye kumlipia yule kiumbe aliyoko katika tumbo lake, isipokuwa mtu akijitolea akaamua kuwa ataka kumtolea yule mtoto aliyoko katika tumbo la mamake, fala bas, haina tatizo katika hilo. Faqad kana amirul mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yukhrijuha 'anil hamli, alikuwa amirul mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akitoa zakatul fitri mpaka kwa yule mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendekezwa wala sio wajibu. Wayajibu ikhrajuha an nafsihi, na ni wajib zakatul fitri mtu kujitolea yeye mwenyewe binafsi yake. Wa amman talzamuhu maunatuhum min zawjatin au qaribin, na kila ambaye yuko chini yake katika usimamizi wake, bimaana ni juu yake kuwasimamia mkewe ama watu wa karibu katika jamaa zake. Idha lam yastati'u ikhrajaha an anfusihim, ikiwa wameshindwa kutoa kwa nafsi yao wao wenyewe. Fa in istata'u, ikiwa ataweza, kwa mfano mke anao uwezo yeye mwenyewe kujitolea, fal aula an yukhrijuha an anfusihim, ni aula zaidi mtu kujitolea nafsi yake mwenyewe. Liannahumul mukhatabuna biha aslan, kwa sababu kila mmoja ameamrishwa yeye na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoa kwa binafsi yake, ingawa yule anayesimamia ikiwa atatoa itatosheleza.